Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ameonya kwamba hatua kali zitachukuliwa dhidi ya walimu watakaopatikana wakijaribu kuvuruga mtihani unaoendelea wa kitaifa wa kidato cha nne. Profesa Magoha aliyekuwa katika kaunti ya Murang'a kusimamia kufunguliwa kwa makasha ya vifaa vya mitihani alizungumzia kisa ambapo mwalimu mmoja mkuu katika eneo la magharibi mwa nchi aliwauzia walimu wa eneo hilo kunradhi, aliwazuia walimu wa eneo hilo kuingia shuleni humo na kuwaleta wengine kutoka nje.
Mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE uliingia katika siku yake ya pili leo, huku watahiniwa wakifanya mtihani wa hisabati mwendo wa saa 2 asubuhi ukifuatiwa na ule wa kemia kuanzia saa 5:30 asubuhi. Wizara ya Elimu imesema kuwa kundi la wachunguzi limekuwa likichunguza shule moja katika eneo la magharibi ya nchi ambako walimu wakazi walikataliwa kwenye shule moja ili kuwezesha kupelekwa kwa walimu kutoka nje.
The principal has already moved teachers out of the compound and is getting the experts to come and sit exams for the children and smuggle the exams back to the classroom. Let this serve as a warning to that principal. He should actually be ashamed of himself. It's a very good school. I think the children have always done well, and there is no reason why he should try to do that type of thing.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha akisema kuwa wanafunzi wanafaa kudhihirisha uwezo wao halisi badala ya kusaidiwa kudanganya kwenye mitihani.
The few teachers who are still bent on causing problems, we may have to go public and actually deal with them during the examination process if they do not stop the nonsense that they are doing.
There is not going to be any cheating. I want to assure you this, because the officers that we are having, the center managers, the security team, have played in the past. They have carried out this exercise, and that is exactly what I've reminded them.
Na katika kaunti ya Nairobi, afisa mkuu wa tume ya kuwaajiri walimu nchini Nancy Macharia aliyesimamia usambazaji wa vifaa vya mitihani katika kaunti hiyo amelalamikia idadi ndogo ya walimu wanaopata chanjo dhidi ya COVID-19 nchini.
Of course, I'm expecting the principals of secondary schools are a bit taken up right now because of the exercise they are doing. But I'm urging all the 92,850 teachers, especially now those ones who are free and at home and are not involved in this exercise, and also the 16,500 teachers who are 50 and above also in the international and private schools. We are urging them to take. And like I'm saying, the uptake now is going a bit higher, but we can do better.
Jumla ya watahiniwa 751,150 wanafanya mtihani huo. Kamchemenza, Darubini ya Channel 1.